Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu wapendwa wasikilizaji, watazamaji wa chaneli ya Tabibu Ramadhani. La twende leo tukaangazie maana na faida ya pete nyekundu. Pete nyekundu ni pete yenye nguvu sana, huwa wengine kwa wataalamu wanaita kuwa ni pete ya kizaria, sawa. Lakini pete hii inakuwa nakupa taarifa ukiwa umeivaa katika kidole. Pete hii inakupa taarifa. Taarifa gani? Pete hii ina mtindo wa kuvibrate, yani trrr, kama simu vile, ama ina mtindo wa kuchezesha kidole, ama hichi kidole sehemu hii unakuta kama panafanya pa. Ukiona inafanya hivi, kuna ishara ambayo inakuonyesha. Huenda hapo ni ishara nzuri ama mbaya. Ukiona inazidi zaidi, huwa kama ni uko katika safari, hutakiwi kuelekea ile safari, na maana kutatokea kitu kibaya. Sasa ukilazimisha, lazima kitakutokea chochote kibaya. Lakini ama una uwezo wa ile pete, kwa sababu zinafanyiwa kisomo. Sio pete za kuchimbia au kuchimbia damu hizo, hapana. Hizi ni pete za kisomo. Unaweza ukanyosha kidole tu ukataja neno majina ya Mwenyezi Mungu, sawa, mara tatu. Sema Mwenyezi Mungu majina yako matatu, ukimaliza sema Mwenyezi Mungu niongoze, kama kuna baba yeyote huko njiani siyajui mimi, bali basi Mwenyezi Mungu ndio kwenye kujua, niepushie mbali huko ninapoelekea, nilinde Mwenyezi Mungu, Allah nifanyie wepesi inshallah. Basi inshallah hichi kidole kitatulia. Kama ni kitu ni kibaya bado ni baha, kitu kibaya, basi unatakiwa uahirishe safari uweze kupata kurudi. Lakini vile vile pete hii ina mvuto katika mambo ya riziki, na vile vile ni mtu ambaye unakubalika sana sehemu yoyote ukienda unakubalika. Mfano kama wengine wanafanya makazi ya kampuni nini, ni watu wenye kukubalika, sababu mambo yenye mfano wengine wafanya biashara kuna vikao vikubwa, basi ni mtu mwenye kukubalika sana kwenye vikao. Unaweza kukuta kuongea maneno yako yakakubalika sana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah, ukaonekana neno lako ni ponti sana, ukaonekana ni mshauri mzuri sana. Kuna watu wanashauri lakini maneno yao yanaonekana ni pumba tu. Na ukimwona ni tajiri lakini akikaa katika vikao akishauri jambo anaonekana kuwa kaongea pumba, kwa sababu ya nuksi, mikosi, nyota kushuka. Lakini ni kama hivyo ninavyokuambia. Na kingine kwamba nyota yako vile vile ikishuka, hata kama ulikuwa unaongea point na watu wanakubali, lakini nyota ikishuka ni bure, lazima uoshwe maji ya dua inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Unaweza kumkuta sharifu yoyote akakuosha, lakini unaweza kumkuta ustazi mwingine labda tu anajua vile visomo basi akakuosha kwa inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini unaweza ukaoshwa lakini bado katambua kwamba umepita kwa mtu ambaye ndio ana uwezo, lakini uwezo tunatofautiana inshallah. Sawa, uwezo tunatofautiana sana, kwa sababu wengine tumezaliwa nao, tuna karama zetu ambazo Allah ndio alituumba nazo. Tumetoka katika matumbo ya mama yetu, tuna karama inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, wala hatutumii tunguli wala nini, bali tunafanya kisomo tu inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndivyo alivyotujalia. Maneno yetu ni tiba, sawa, dua zetu ni tiba, na wengine hata madrasa hatujawahi kwenda, lakini Mwenyezi Mungu akatujalia, tunaongea Qur'an, tunajua Qur'an, sawa, tunajua Kiarabu, sawa. Ni hivyo, inshallah Allah ndio alivyotujalia, sawa. Unaona, mimi mtu akiniona anaweza kujua kuwa ni mtu ambaye amesoma sana nani, ameenda sana madrasa, lakini la inshallah ni Allah ndio alonijalia kutokana na rohani nilikuwa nao, kutokana na jinsi nilivyoumbwa na Allah, ndivyo nilivyotoka katika tumbo la mama yangu nikiwa hivyo, nina nguvu na karma, basi inshallah. Na ndio maana nikimwekea mtu mkono kichwani, hata kama ana shetani atapandisha, sawa, atapandisha na atasema anaungua. Mimi shetani hawezi akaja kwangu tikapandisha ita nadai kuku, nikamnunulia. Unafuga shetani, unafuga. Lakini kawaida ya ruhani kama ruhani, sawa, ruhani anakuja kwa adabu. Ruhani atakutuma utoe sadaka, sawa. Ruhani atakutuma nenda katoe sadaka sehemu fulani, na uchinja chochote watu wale, sawa. Sio ruhani anakwambia nichinjie kuku ninyonye damu. Huyo sio ruhani, huyo ni shetani laanatullahi. Mimi namtaka mtu anayesema shetani wake anasema hivyo, aje anipe mkono tu, alafu uone shetani yake anasemaje, kama hajakwambia anaungua moto, kwa sababu sio.
Mimi ni hayo tu, ila ndugu zangu, kama nilivyowaambia, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia. Ila kama una maswali na maelezo mengi, basi inshallah nifuate katika namba yangu hiyo hapo. Judabadi wa shaddu darabadan wa saitan jin atan wa imnun wa saibanun wa shatan mibin wa Allah didadhi wa lihazizu jabari karibu dhur wa ibnan wa sadika. Allahu akbar.